Sasa mimi namfunga huyu mbwa wangu ili tupelekane.
Eh.
Tucheze wenyewe pale.
Mm.
Sasa nikamchukua yule mbwa nikaenda nikamfunga, kwa kuna mtu fulani nikamfunga yule mbwa.
Mm.
Nikamfunga mbwa yule, ile kitendo cha kumaliza kufunga nikakuta huyu jamaa wameshampasua tayari.
Eh.
Wameshampasua naye tayari.
Kwa mbwa ulirudi ndani kumfungia?
Hapo niko mtaani kwao, yani yule mbwa nilimfunga tu sehemu, yani tuko mtaa mwingine yani.
Ah, mtani kwao. Sawa.
Mtaani kwao, yani tuko mtaani kwao.
Ehe.
Sasa mimi sikutaka yule mbwa ashughulike na chochote.
Eh.
Umeona?
Mm.
Basi nakuta jamaa amempasua bwana, kufika jamaa wakaanzisha na mimi, ile kuniona nimesogea wakaanza na mimi.
Eh.
Basi suana pasuana pale jamaa, tulianza tu ni mkono tu wa kawaida, kupelekana tu mkono wa kawaida.
Eh.
Pelekana pelekana pelekana, wako wanne.
Mm.
Hawa jamaa wawili walikuwa wameondoka wao wawili hao.
Ehe.
Wale wawili walikuwa wametoka, tulikuwa tumebaki tunazozana na watu hao, watu wanne.
Wanne. Mm.
Basi tukapelekana, wako wanne, pelekana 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 pelekana, jamaa wakatoa kisu. Umeona? Jamaa wakatoa kisu.
Ehe. Mm.
Alipotoa kisu, nikaona unao ni uzembe. Mara kidogo jamaa wangu yeye nikaona jamaa amempiga kisu.
Eh. Amepigwa kisu.
Amepigwa kisu cha mkono.
Eh.
Umeona? Baada ya kuona vile jamaa naye ana kisu naye akatoa, alivyotoa akarudi nyuma.
Katoa.
Sasa na mimi bado niko na mmoja huko naye amening'ang'ania naye ananipelekea kinoma huku mbwa imesha sara kinoma yani.
Mm. Eh, eh.
Nikaona sasa huyu jamaa hamna.
Eh.
Huyu jamaa anaweza akanifanyia kitu kibaya, maana yake anapiga mkono yani anapeleka mkono vibaya mno.
Okay.
Nikaona hamna. Mimi mwenyewe nikachomoa beto.
Eh.
Ile kuchomoa beto. Sasa kumbe wale wengine walioondoka wawili wameenda kuwashtua wenzao.
Mm. Ah.
Walienda kuwashtua wenzao.
Eh, eh.
Umeona?
Ehe.
Wameenda kuwashtua wenzao. Sasa wenzao wamekuja.
Mm.
Wamekuja pale wamekuta ligi, hii pale leo ni hii pale ni hatari mwanangu. Wakati washampasua dogo, wamwelemea na huku huyu jamaa mimi aishanipelekea moto, niona hamna. Kachomoa na mimi beto.
Eh.
Nilipochomoa beto na mimi jamaa nikamkosa kosa kama viwili pale, akawa amerudi nyuma. Kurudi nyuma wale jamaa wakawa wanakuja wako speed sana.
Eh, eh.
Basi nikaambiwa jamaa, mwanangu tukimbie, hawa jamaa wako wengi hawa utaisha.
Eh, eh.
Basi jamaa akasema tukimbie. Sasa wakati naenda, wakati nakimbia naenda nataka kumfungua yule mbwa.
Mm.
Basi nilipigwa jiwe blaza hapa.
Jiwe.
Gongwa jiwe.
Mm.
Hatari sana.
Okay.
Nikawa nimeenda paka down.
Eh.
Nenda down wakati huo jamaa wameshafika. Wakati huo sasa nipo ango niangukia jirani yule mbwa.
Eh.
Basi yule mbwa akawa analia pale, anatikisa mkia, anaangalia na nikwaruza kwaruza pale.
Mm.
Basi huyo jamaa wakawa wao wanakuja, yule mbwa kumbe kaisha kasirika bana. Yule jamaa akawa anakuja anakimbia hivi, yani amefika pana hapa, yule mbwa aliruka, alivyoruka alikata ile cheni.
Eh. Aha.
Sasa nisikilize yule jamaa aliyokuwa anakuja sasa.
Eh.
Kwanza alifika kwanza akamrukia yule jamaa kwanza akamshika kwanza akashuka naye chini, yani yule mbwa alikuwa na hasira, alimshika yule jamaa alimchakaza chakaza vibaya yule jamaa uso hivi, alipigwa, yani alikuwa anapigwa finga za uso hivi, yani toka sura hii.
Eh.
Yani iko ovyo ovyo vibaya. Sasa mimi baada ya kuona vile jamaa tayari ameshakuja, mapambano yako pale mwanangu.
Mm.
Sasa zikaanza ni kutupwa sasa, ni kutupwa ni kupigwa mawe huku nimeshikilia kisu.
Eh.
Wewe jamaa huku ameshamzidia upepo tayari na yeye.
Mm.
Nikarudi nikamkataza yule mbwa, nikarudi.
Eh.
Nilivyorudi nikamkuta yule jamaa bado wako naye pale ni anamchakaza, nikaachizia zile mbwa kwa yule jamaa.
Eh.
Kaenda pale pape karuka, ilivyoruka pale kaenda katoa maeneo katikati pale.
Eh.
Ilipofika tu pale wawili wakarudi nyuma, ikabaki ni mmoja.
Eh.
Brother ilimshika yule mmoja.
Mm.
Ndio kwa mara ya kwanza mimi namkataza yule mbwa anakataa.
Eh.
Kwa mara ya kwanza namkataza yule mbwa anakataa.
Mm. Aha.
Yule mbwa brother alimfanya vibaya yule jamaa, yani alimchakaza chakaza. Sasa yule alikuwa mpigi finga, yule alikuwa anampiga meno.
Ah, okay.
Yani alimgonga meno, kuna meno fulani ambayo alipigwa hapa hivi akazama mpaka huu utumbo huu.
Mm. Eh.
Ulitaka kama vile kutoka nje yani, ulionekana yani.
Okay. Okay, okay.
Pigwa meno hapa mpaka yule jamaa mpaka unajua alizimia yani akakata moto kabisa akanyooka hivi.
Ah.
Aliponyoka hiyo wale wenzake wamesharudi nyuma huko, wakati huo anaendeleza mashambulizi huku huku bado mkono unaendelea. Yaani watu ishapigana visu na alama fulani ambayo jamaa hii hapa alimzamishaga kisu kwa maki kikaja kutokea hapa hivi.
Ah. Kikatokea kwa nyuma.
Katokea kwa nyuma hapa hivi.
Ah, okay.
Unaona hii hapa alama hii.
Ah, sawa.
Konga kisu na mimi nikaona hapa hamna sasa, ndio visu vikaanza sasa. Watu ni kupigana visu, tukupigana visu, kupigana visu.
Eh.
Jamaa mmoja alikuwa anapanga na yeye pale akajichanganya ile panga, nikaja nikamteka ile panga sasa.
Eh.
Kaona sasa nyie si wakati, sasa nyie ni mwendo wa bapa tu.
Eh.
Baadhi watu walikula bapa, walikuwa kama mtu 16, sisi tulikuwa hapa mtu hizo mtu mbili na dogi watatu.
Mbili. Mm.
Wewe mwisho wa siku akaanza masaa tawanyika.
Kukimbia.
Yule jamaa baada ya kumuona, baada ya nani kupungua pungua, unaona yule jamaa hata ajigeuzi geuzi.
Mm.
Si no masaa.
Mkatoka.
Tukatoka yule jamaa anajikongoja na yeye naye nikatoka naye hivyo hivyo, nikana wakimbia tu, tukafika mbele.
Mm.
Anambia sasa yule jamaa wewe jikatae.
Eh, eh.
Mimi ngoja niingie maskani.
Aha.
Chap, tukajikataa tukarudi maskani.
Mm.
Basi bana ikaenda hivyo. Kwa hiyo nikaundiwa tume sasa ya raia.
Eh.
Kaja nikachimbiwa maskani mjomba, ilikuwa saa 12 hivi kama kasoro hivi jioni.
Jioni. Okay.
Ilikuwa saa 12 kasoro.
Mm.
Niko zangu ndani
Mm.
nashangaa naitwa na dogo, "Blaza, kuna watu hapo nje wako, watu wengi sana wanakuita hapo."
Eh.
Ambia wananiita eti. Kutoka nje kwa cheki, mmoja ni baadhi ya watu ambao tulitoka kupasuana nao juzi juzi hapa, siku sio nyingi, wamo mle na wenyewe.
Eh, eh.
Kucheki nikaona sasa hapa hao jamaa wamekuja kivita, alafu sasa wamejiamini vipi, wamepita mpaka kituoni hapo na wamepanda huku au wamepitia wapi?
Mm. Eh. Ehe.
Sasa nikasema hawa leo wameingiamo wenyewe, wamejaa.
Eh.
Sasa hapa watakuwa wanachagua wenyewe waingie kituoni au wapite kituo wanapitiliza. Nasema hao wamejaa wenyewe. Maskani kabisa, maskani unanifuata maskani.
Eh. Eh.
Wewe una uwezo gani wewe mpaka uje unifuate nyumbani wewe ni unifuate nyumbani?
Unajiamini kiasi gani?
Basi baada kutoka nje nikawaangalia jamaa.
Mm. Mm.
Ilikuwa kama mtu kama 11 hivi 12.
Ehe.
Nikaambiwa nyewe jamaa vipi?
Eh.
Hakuna cha vipi hapa, wewe njoo.
Ehe.
Nikaambia kama mna biashara na mimi tuongee kwa mbali bana. Mimi kwanza sina mazoea na nyie, sina mahusiano yoyote na nyie, hakuna biashara yoyote nayo na nyie, alafu mnaniita kizembe tu.
Eh. Eh.
Wewe nyie jamaa mmekuja tena mmesahau ile party ya juzi.
Unawauliza.
Nauliza mmesahau au ndo mmekuja kurevenge mkanda?
Eh. Eh. Ehe.
Kaniambia kwamba we njoo tuna shida na wewe. Nikamwambia mimi siwezi kuja huko. Nikamwambia kama nataka nije huko
Eh.
mngekuja mpaka ndani ili niweze kuwasindikiza, mngekuja mpaka nyumbani kabisa niweze kuwasindikiza. Sasa nyie mmekuja mmeishia nje afu mnaniita.
Ndio, ndio.
Kama mna shida njooni tukae, ingieni getini tukae tuzungumze, muondoke.
Eh. Eh.
Basi wale jamaa akasema sisi huko hatuji. Nikamwambia haya, nimewapa dakika 3, nikiingia ndani nikirudi nisikute mtu yoyote hapa.
Okay.
Basi jamaa wakafikiri mchezo.
Mm.
Nilivyo toka nje, nilivyoingia ndani kaenda nikachukua mpini wa jembe.
Eh. Ehe.
Nimechukua mpini nikatoka nao nje. Nikamwambia mwanangu bado mko hapo?
Mm.
Kwani unatakaje? Nikasema mwanangu mimi sitaki mambo mengi na nyie.
Mm.
Nyie towekeni hapo, mimi sitaki zari na nyie.
Mm.
Kwa hiyo tufanyeje?
Mhm.
Na hapa lazima leo kieleweke hapa, tumekuja tumekamilika. Nikamwambia nyie mmekamilika nyie, mmekamilika kabisa eti yeye.
Eh.
Hamna noma. Kwa dakika 3 bado dakika 1.
Ehe.
Basi nikazunguka, wakati bado wako hapa nikazunguka kwenda kumfungulia mbwa wangu.
Eh.
Wakati mbwa ishapiga kelele, yaani akisikiaga tu naongea kama vile tunabishana bishana, yani yeye kelele, yani ni kelele, anatamani aje kushuhudia hilo tukio.
Kelele.
Si unajua mtu wa matukio tukio.
Eh, eh.
Kwa hiyo Osama alikuwa ni mtu wa matukio tukio sana. Kwa hiyo alikuwa akisikia sehemu kuna dili ilipo na anatamani afike angalie ile dili, je, ninamlipa alimlipi?
Eh, eh. Okay, okay.
Kwa hiyo ndio alikuwa yule mbwa. Sasa akisikia tu mimi nalumbana anakuja kuangalia malumbano ni ya kawaida au ni ya vaki.
Okay, okay.
Basi mimi nikaenda nikamfungulia yule dogi.
Mm.
Nimfungulia dogi yule nikashuka naye tena, sikumpiga cheni wala nini.
Yeah.
Nikashuka naye mdogo mdogo na mpini wangu ninao.
Eh.
Kafikia mpaka yule jamaa. Ehe, mnasemaje? Wale jamaa wakaniambia kwamba kwa hiyo ndio umeona unanili umfungulie mbwa Umfungulie mbwa ndo uje. Nikasema huyu ndio mwenyewe, hii ndio bunduki yangu hii.
Okay.
Hii ndio bunduki yangu. Kwa hiyo mnasemaje?
Mm.
Nasema wewe jamaa, siku ile mbwa wako imemuuma, ana hali mbaya sana. Kwa hiyo ndio maana tumekuja.
Ehe.
Sema kwa hiyo mmekuja kama nani?
Yeah.
Oh, sisi tumekuja kufuatilia wewe.
Mm.
Nikasema nyie mnaweza kunifuatilia kama kina nani? Wenda labda kuna viongozi humu, wenda kuna mwenyekiti, askari au nani? Mmekuja kama nani nyie?
Yeah.
Basi yule jamaa, kuna mwingine akaanza kujibu nyodo nyodo pale, oh, mbona tunauliza maswali? Alafu washikaji, mbona mnakuwa mko kinyonge kinyonge sana, alafu si hii kazi ile tu uleta, huu sio muda wa maswali na majibu.
Yeah.
Tufanyeni kilicho kuleta chapo, hatuna muda wa kupoteza.
Okay.
Nikaambia sasa kwa taarifa yenu nyie, hicho mnachofikiria kwamba mmekuja kufanya sio rahisi sana, mnaweza kufanya.
Yeah.
Sio kwa urahisi huo. Basi mimi nikaambia jamani, dakika 3 zile zilishaisha. Na waongeza dakika 1.
Mm. Okay.
Naombeni muondoke katika ile eneo kama mtaki mambo mengi.
Yeah.
Basi wenyewe wakafikiri mimi nafanya masiara, nikashuka, ambiwa mwanangu poteni.
Yeah.
Eti wanang'oa kisu, akang'oa kisu, panga anang'oa, akang'oa panga.
Yeah.
Basi mimi nawaangalia tu.
Mm.
Baada ya kuona sasa hapa imeshakuwa kama vile nawabembeleza tu kuondoka.
Yeah.
Nikaona sasa wao, nikawahesabia sasa watu hao wako kama 10.
Mm.
Hawa watu subiri nione. Wao mwanangu mnapotea mpotei. Ah, si hatupotei. Kwa nikaushika ule mpini kwanza, nikaanza na mmoja kwanza. Alikula mwana. Aligongwa hii kwanza akashuka paka down. Huyo wa pili anatanga tanga na kapanga kake eti anakuja naye kwanza, ile panga nikaipangua kwanza, akala mipini kama 4 pale naye akazima kwanza pale.
Yeah. Okay.
Wakati huo tayari Osama nimeshamwachilizia mtu mmoja naye anananilia amshughulikia.
Ehe.
Wengine saa ngapi wameshaanza safari?
Kukimbia.
Kukimbia.
Eh.
Wakimbia sasa, bahati nzuri kumbe wakati wanakuja walitokea njia nyingine, sio ile njia ya kituoni.
Eh.
Sasa wakati lile zali limeanza pale lile zali, wakaanza wakakimbia sana, amani imeshawapotea, wanashukia kituoni.
Ah, eh. Eh.
Na mimi target yangu ya mwanzo kwamba zali likianza natamani wakimbilie kituoni ili nione kwamba wataingia kituoni au watanyoka, na wakinyoka sasa ndio watakuwa wameisha.
Mm. Eh. Okay.
Basi baada ya kweli kukurupuka, mmoja tu ndo alibahatika kurudia ile njia ambayo alikuja nayo.
Okay.
Lakini wengine kama wanne hivi watano walishika ile njia.
Eh.
Wakati huo wawili wameshazima, wawili nimeshawazimisha wawili.
Umelala pale.
Wako pale yani hawaelewi, mmoja na garagara, huyu mmoja ishashughulikiwa na mbwa, wengine wameshaanza sasa safari.
Mm.
Umeona? Papu nikashuka na wale yule mbwa nikamuita sasa, nikamuonesha wengine wanao ambao wanananili.
Mhm.
Wanaofanyeje?
Mm.
Wanao ambao wanao kuja, ambao wanao kimbia.
Mm. Kuja. Mm.
Umeona? Nikashuka nao wao. Umeona? Nikashuka nao wao.
Mhm. Eh.
Baada ya kuona jamaa wanashuka nikamuita yule dogi chap, nikamuita nikamuonesha, nikashuka nao sasa na mimi nikashuka nao. Sasa wao wamekuja mlimani kwangu.
Eh, eh.
Na mimi na mwenyewe mlimani kila siku napanda na kushuka, kwa hiyo njia naijua vizuri.
Eh, eh.
Nikashuka nao sasa, mbwa akaanza akavuka wa kwanza, akavuka wa pili, akaenda akaanza na yule wa kwanza ambao ametangulia.
Kwa wale wapita wengine kwanza.
Aliwapita wengine wote, akaenda kwanza na yule wa kwanza aliyotangulia. Yule mbwa alikuwa ana maajabu brother, sikwambie mtu.
Eh, eh.
Akaanza na yule wa kwanza, akamdhibiti kwanza yule wa kwanza. Yule wa pili sasa tumefika, yani sasa tumekaribia kituo sasa, kama dakika moja kama na nusu hivi ufikie kituo.
Yeah.
Wewe jamaa sasa nikashuka nao. Nao nikakutana na wa kwanza yule ambaye amepitwa mpini.
Mm.
Namwacha down, nikavuka na mwingine naye, nikakuta mwingine naye kidogo huyu hapo akaanza kujijami na yeye akachomoa kisu.
Mm. Eh.
Ile kunyanyua mpini hivi akanirushia kile kisu.
Eh.
Akanirushia kile kisu kinipata mazingira haya, sema bahati nzuri hakikuingia, hakikuchoma, ila nilichomwa na nigongwa na ule mshikio wenyewe ule.
Mm. Okay. Eh, eh, eh.
Ule mshikio ndio ule mgonga kashuka chini.
Ehe.
Blaza naye nikamshughulikia, ni mpini, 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 yani nilikuwa sina huruma.
Okay.
Yaani wale huruma nilikuwa sina.
Eh, eh.
Basi nikakuta huyo mwingine ameshashughulikiwa yuko down na yeye mwingine.
Mm.
Wawili saa ngapi chapo wajazama wenyewe kituoni. Wenyewe.
Wakiingia kituo cha polisi.
Wenyewe waliingia kwa mara ya kwanza.
Eh.
Mtu anajipeleka mwenyewe kituoni.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa na yani siku nilikuwa nimesema siachi hata huyo hata mmoja, yani wote lazima nitawashughulikia, yani wote lazima wakutane na kipigo.
Moja. Okay.
Wote.
Mm.
Basi
Mm.
baada ya kuingia kituoni pale, mimi nikawa nimerudi hawa wawili wengine nikawa nimekuta tayari umeshapata unafuu najikongoja kushuka.
Yeah.
Basi kutana nao tena, nikataka niwaanzishie tena, wakasema brother tusamee, brother tutarudia, au brother sema tumekuvamia. Akasema sasa nyie cha msingi twendeni kituoni ili mwele mkaeleze kwamba nyie hapa mlikuwa mmekuja kufuata nini.
Yeah. Ehe. Sawa.
Basi nikawashika wale wawili na ule mmoja yule ambao nilikuwa nimemzimisha pale na yeye nikamchukua, nikawakongoja watu hao watu watatu.
Mm. Watatu.
Yule ambao alikuwa ameshikwa na mbwa yeye nilimkuta amepotea.
Amekimbia.
Maana baada ya pale, baada ya kuona wale wawili wameshaingia kituoni na polisi wananili wametoka nje, nikabidi niwaache yule jamaa, nikapanda juu.
Yeah. Mm.
Baada juu ndio nikakutana na jamaa wawili, nikashuka nao mpaka kituoni.
Yeah.
Nilipofika pale kituoni mimi nika na hawa vipi imekoje koje na wewe naye mzee wa mambwa?
Eh.
Sababu wale askari walikuwa wananifahamu mzee wa mambwa na walikuwa wanaijua na walishakuja na ile mbwa walishaitaka mara kibao niwauzie, nikakataa, siwezi kuuza mbwa wangu mimi.
Eh. Ah, polisi walimtaka.
Polisi alishamtaka mara kibao, yani alishakuja mpaka maskani.
Eh.
Shaongea na dingi mpaka kuna askari mmoja nilikuta amempa dingi 200,000.
Eh.
Sasa dingi nisubiria mimi mbwa nilikuwa nao mtaani.
Eh.
Sasa anasubiria nirudi nije nifanyeje?
Mm. Eh.
Nije nimchukue huyo mbwa nimkabidhishe huyo jamaa.
Okay.
Sasa kufika eti dingi amechukua 200,000, eti hapa 200,000, eti mpe huyo mbwa. Nikamwambia sasa huyu mbwa wewe baba, mbwa wewe mimi nimemfuga mbwa miaka zaidi ya 6, alafu unakuja kumuuza mbwa tu eti kisa 200,000.
Eh.
Sasa hata kama nikisema namuuzia huyu mbwa atamuweza?
Eh.
Yeye anajua mimi huyu mbwa nimemfuga fugaje mpaka kuja kufikia hapa. Mrudishie hela yake, mimi sitaki hiyo hela wala sina shida na hiyo hela.
Eh.
Basi akarudishiwa. Sasa yule askari yuko hapa, mzee wa mambwa vipi tena na mambo yako, mbona heka heka na watu ni aje?
Eh. Eh.
Kama mimi na watu wangu hapa hivi nimewaleta hawa watu, si wengine nimeona wamekimbilia wenyewe wako humo ndani.
Ndio.
Basi hawa watu mimi nimewaleta hapa hivi, nataka kujua sababu ni kwa nini walinifuata nyumbani.
Sawa.
Na wamekuja na mapanga na wengine wanakuwa na visu. Mwingine alikuwa na panga hii hapa ni mwanyang'anya, na mwingine hii hapa alikuwa na kisu kanirushia kikawa kimenikosa, na mwingine
Eh. Umemnyang'anya. Eh.
ndo kama hivyo katika kuzimishana akawa ameshikwa na mbwa, lakini yeye amekimbia. Mimi nimebahatika kuwaleta hawa hapa hivi.
Eh.
Jumla kwa watu watano. Yaani katika watu 12 waliokuja watu 7 ndio walifanyaje, walipata nafasi ya kukimbia.
Okay.
Lakini watano wote waliingia hatiani.
Sawa.
Basi nilipowasogeza pale, basi tukatoa maelezo. Mimi nikawaambia hawa jamaa mimi wamekuja hadi mazingira ya nyumbani, ila wakuingia nyumbani walikuwa wameishia chini, walikuwa wamemtuma mdogo wangu aje aniite na sikuwa na sababu.
Eh.
Alafu kati ya watu hao wawili, kati ya hao watu waliokuja, watu wawili walikuwemo, ni tulikuwa na marumba, tuligombana nao muda si mrefu kama wiki mbili zilizopita.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kutoka nje, baada mimi ya kuona wale watu na wenyewe wamo kati ya wale watu ambao nimegombana nao, basi nikajua watu mimi hawajaja vizuri.
Eh. Eh. Eh.
Basi mimi baada ya kutoka nje nikamwambia kwamba mna shida gani na mimi? Wakasema kwamba wenyewe wamekuja kulipiza kisasi cha ndugu yao, kwa sababu kuna ndugu yao yule ambao mimi alikuja kunipiga, nilikuwa na huyu mbwa akamuuma. Kwa hiyo hao wanadai kwamba wamekuja kulipisha kisasi.
Eh.
Baada ya kuuliza kwamba mmejipanga, wakasema kwamba mmejipanga. Basi mimi nikaona sina muda wa kupoteza, ikabidi na mimi naye nifungulie jeshi langu.
Yeah.
Ndio nimewashughulikia wachache hao hapa mimi nimewaleta. Basi nikawa nimewaacha mle, basi akaniambia jioni uje.
Yeah.
Umeona? Basi aliponiambia jioni nije, asubuhi nikalala. Kesho yake asubuhi nikasikilizia pale jioni kama kawaida alivyoniambia niende, nikawa nimeenda.
Mm.
Nikawakuta watu watatu wamezaminiwa, wapo wawili.
Ah, okay. Eh.
Basi nilipofika pale nikakuta watu watatu wameshazaminiwa. Sasa mimi naye nikafika pale nikamwambia sasa mnaniita kwa nini? Mbona watu wamezaminiwa wengine wameshatoka?
Eh.
Sisi tulikuita hapa kujua kama kuna vitu umepoteza au kuna namna gani, maana siku ile maelezo umetoa tu haraka haraka afu baadaye Umeondoka. Kwa hiyo tunaweza tukaachia watu baadhi, huenda kuna vitu umepoteza. Sasa kama kuna vitu vimepoteza, mbona wengine wameshaachiwa? Hata kama nilisema nalipwa, alipwaje? Sasa mimi sikupoteza kitu chochote kile, hata simu nilikuwa nao.
Mm.
Na haya na kusema kwamba labda nilikuwa na hela, sikuwa na hela ya kudondoka.
Yeah.
Basi wale wawili wakawa wamedhaminiwa, akawa wametoka, maisha yakawa yameendelea.
Yeah.
Basi siku zikawa zimeenda zimeenda zimeenda, mimi niko na maisha yangu tu ya mtaani, harakati tu ya kawaida, kwa sababu yule mbwa nilikuwa naenda kumuosha kila siku ya Jumamosi, anaenda kuoga na mnampeleka.
Eh, eh. Yeah.
Na tulikuwa tukifika kule, sio kwamba eti anaenda ni kuoga tu eti anarudi.
Mm.
Ukifika kule dipu lazima mkutane na dog zitalenjiane. Huyu unakuta na mbwa wake na aminia ni mbabe.
Ah, yeah.
Na huyu naye anakutana na mbwa wake na aminia ni mbabe.
Yeah, yeah.
Kwa hiyo mkishafika pale kabla ya kuosha mnaingia. Kwa mfano kama kipindi tumeanza kuosha, tulikuwa tunaoshea maeneo ya mjini huku.
Yeah.
Hasa kulikuwa na mazingira fulani hivi ya Bugando pale unapaita uwanja wa Fisi.
Eh, eh.
Sasa uwanja wa Fisi pale ndio kwa sasa kulikuwa mishale ya muda wa vita sasa.
Eh. Muda wa vita.
Muda wa vita.
Eh, eh.
Baada ya kumaliza, mmeshamaliza nini fresh.
Eh, eh.
Lazima ngoma zinaanza kama kawaida.
Ehe.
Mbabe anatafutwa kwanza, mbabe anatafutwa, kisha tafutwa mbabe pale ndio sasa mnaingia kuziosha sasa zile mdogi, mnaosha mnarudi.
Eh. Eh, eh.
Sasa siku moja akawa amemleta mbwa mmoja, jamaa mmoja, mtoto wa askari, akawa amemleta mbwa wao pale kumuosha.
Eh. Mm.
Sasa wakawa wanamwaminia.
Mm.
Yule mbwa alikuwa anaitwa Tiger.
Tiger.
Wanamuita Tiger.
Okay.
Basi hivyo na alipomleta, sababu kulikuwa kuna utaratibu mtu anapokuja na mbwa wake mbabe.
Eh.
Kwa hiyo kabla hajafika kumuosha lazima muingize kwanza, ampeleke uwanja wa Fisi kwanza akapambane.
Mm. Mapambano kwanza.
Kapambane, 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 kishamaliza kupambana sasa ndo anaingia kuoga.
Eh.
Sasa siku hiyo dogo amekuja na mbwa wake anaitwa Tiger.
Eh, eh.
Basi
Aha.
mbwa hamna mbwa anaweza akampiga hata mbwa mmoja hapa.
Eh, eh.
Yaani hamna.
Mm.
Sema kwamba unamwaminia sana dogi wako huyo.
Eh.
Sema huyo dogi namwaminia sana. Hamna noma. Basi nilikuwa nimemfunga zangu Osama ipo sehemu yeye ni kubweka tu, yani kuruka ruka tu, ni kubweka.
Aha.
Yani yeye atulii mesha, yani anatamani zile dogi nyingine ziko pale. Yani yeye shida yake yani ni kupigana pigana.
Mm.
Umeona? Basi huyo dogo akaja, nikamwambia dogo, mbwa wako anaweza? Nikamwambia yeye mbwa wangu anaweza. Nikamwambia dogo, huyu anaitwa Osama.
Mhm.
Wa kwako anaitwaje? Akasema wa kwangu anaitwa Tiger, anaitwa Tiger eti. Ni jina zuri, lakini huyo Tiger huyo angalia leo usije ukamwacha hapa.
Eh.
Utakuja umkimbie dogi wako baadaye.
Eh.
Blaza dogi wangu yuko fresh. Nikamwambia yuko fresh eh.
Mm.
Kwa jamaa mmoja, jamaa yangu mmoja rafiki yangu sana.
Eh.
Naye alikuwa anafuga mbwa, alikuwa anaitwa Jengua.
Eh.
Sasa Jengua akamwambia yule dogo, anambia dogo, yaani unaona hizi mbwa zote hizi, hakuna mbwa ilishafanikisha kumkaliza Osama.
Eh.
Na ukubwa wa, yani na ukubwa hizo mbwa zote, sababu yule mbwa alikuwa sio mkubwa sana, yani alikuwa ni kimo cha hapa.
Wastani fulani tu.
Wastani fulani, lakini sasa yule mbwa alikuwa na mapana ya ajabu.
Eh.
Basi anambia unaziona hizo dogi, hakunaga mbwa ishamkalizaga huyo mbwa hata siku moja.
Eh.
Basi akasema kwamba hamna, hata huyu mtani kwetu hakuna mbwa anamkaliza.
Yeah.
Sema hamna noma. Sawa, ngoma zikaanza, nikamfuata Osama wangu nikamfungulia.
Mm.
Naye akamfuata yule wa kwake.
Mm.
Naye akamfungulia.
Mm.
Sasa nikawa nimemshika yule Osama, zinatamaniana nikuruka na lenyewe nale linaruka, lilikuwa ni pana fulani hivi, ilikuwa na ndio. Kwa ni kubwa na mdomo hivi, ali tiger ile kweli, ilikuwa ni tiger kweli.
Eh, eh.
Na mimi naye nikawa napiga mahesabu sema Osama kweli akija ajae kwenye mdomo wa tiger yeye atabaki kweli.
Ehe.
Lakini nikawa na ile imani kwamba yule dogi kule mapambano yuko vizuri yani.
Eh, eh, eh.
Umeona, na mimi naye nikajiamini. Lakini kweli ukilicheki yani kwa sura tu kwa haraka haraka kwamba wewe una kambombo mshenzi kako pale, hauwezi kuwa na hamu ya kumsogeza mbwa wako pale.
Eh.
Yaani unaweza kuona yani dogi inaweza yani likakashika tu, yani likakashika tu, likakachana tu yani.
Huwezi kujaribu kumpambanisha. Eh, eh.
Lakini ukicheki nasema hamna, lakini mbwa wangu mimi ana timing, ashapigana na mbwa design nyingi sana.
Okay, okay.
Bwana wasiwasi, ngambia dogo tunaachia sasa. Haya, ngoma zikaachiwa sasa, ngoma zikapandiliana kwanza, zikatikisana, zikatikisana, zikatikisana.
Eh.
Bana yule Tiger kweli akaja akamuotea Osama akambana.
Eh.
Mbana alimbana design, alimshika hapa akambana chini akamtikisa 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 akamtikisa.
Eh.
Nikaona Osama anakojoa. Osama alikojoa. Nikaona hii dogi hii vipi? Sasa kaona naona mbwa wangu amezidiwa upepo pale, natakiwa niende nikaachanishe.
Eh. Eh.
Mara kidogo sijui Osama alimshika wapi yule mbwa, nikaona yule mbwa anashtuka na mwachia Osama.
Eh.
Baada ya kumwachia Osama, Osama chap chap pale akafanya malivotesi yake na yeye naye akamuwai sasa, naye akamshika design.
Mm.
Yule mbwa sasa alikuwa ni mkubwa.
Eh.
Sasa yule Osama alivyomshika hapa, alivyomshika ile shingo, asi yeye akaning'inia kwa chini sasa.
Eh. Ah, okay.
Kwa yule mbwa jinsi alivyokuwa akifanyeje akitikisa, Osama yule yeye yuko chini tu amening'inia.
Eh, eh.
Tikisa tikisa, angalia, mwisho wa siku yule dogi akaishiwa upepo na yeye akashuka chini.
Eh, eh.
Umeona? Sasa alivyoshuka chini, sasa Osama ndio akampandia juu sasa.
Eh. Mm. Eh.
Alivyompandia juu sasa, huyo papa mkaba muda mrefu sana mpaka na upepo umekata.
Eh.
Basi yule mbwa alivyoanguka, Osama akampandia kwa juu sasa akamshika.
Mm. Eh.
Yule mbwa brother alikata moto pale pale yani.
Ah.
Yule Osama mimi nilienda kumkataza mpaka akataka na kunigeuka na mimi. Umeona alinipigaga finga, kuna finga moja iko hapa, hii hapa hii finga.
Akawa mkali zaidi. Ah, alipiga mkononi.
Alinipiga finga hapa hivi, unaona?
Eh, eh.
Hizi hapa alama hizi hii dogi. Mpaka leo zipo zilizama kabisa, hii ngozi ilitoka, hii ngozi ilihama.
Ah, ngozi yako.
Ilihama.
Eh, eh, eh.
Mama kasirika, dogo yule dogi akamtikisa tikisa sana yule dogi akata upepo.
Eh, eh.
Dogo saa ngapi akaanza kulia.
Mwenye tiger.
Mwenye Tiger anambia dogo, tulikwambia dogo, mziki huu ni mkubwa, hauwezi.
Eh. Eh.
Haya, unaona sasa umempoteza dogi wako.
Okay, okay.
Dogo akakimbia mpaka maskani kwao, akaenda akamwambia baba yake.
Eh.
Sasa sisi tuko zangu tumeshaenda dipuni, tumeshaenda tumeosha dogi.
Eh.
Tumeshavuka na uwanja wa fisi pale, maana ule uwanja wa fisi ilikuwa ni wakati wa kwenda tu, tufika pale tunakutania baada ya show tunaenda tunaosha.
Eh, eh.
Maana huwezi ukamuosha alafu uje umlete apigane. Natakiwa apigane, kama akiumia uende ukamuosha ile dipu ingie kwenye vidonda itibu vidonda.
Ah, sawa. Ah, sawa.
Ndio ilikuwa maana hiyo.
Ah, sawa, eh.
Kwa hiyo huwezi ukamuosha alafu urudi kuja kumpiganisha. Sasa sisi tunashuka.
Eh.
Mara si tunaona gari inapaki pembeni.
Eh.
Gari vipi? Sisi tu zangu na mastori tu ni kelele tu, yani mastori ya Tiger na Osama tu. Osama kaua Tiger, Tiger, Tiger.
Eh. Kule alikufa.
Alikufa.
Ah, sawa.
Alikufa yule mbwa.
Okay, okay, sawa.
Yule mbwa alikufa. Yaani sasa ni story tu hapo, Tiger kafa, Tiger kafa, Osama kaua, Osama kaua.
Mm.
Bana ile gari si tu tukana na mastori tu atuelewe labda watu tu ana mishemishe zao.
Eh.
Jamaa akashuka yule askari.
Mm.
Aliposhuka mimi sikujua kama au ni jamaa na mishemishe zao. Sisi tukaendelea safari.
Eh.
Sasa baadaye ndo tunasikia tunaitwa. Ile kugeuka ndo tukamcheki yule dogo mwenye Tiger yuko na baba yake.
Eh. Ah, sawa.
Na baba yake naye yupo ndani ya jezi.
Yes. Okay.
Ya kazi.
Ah, sawa. Eh.
Yupo kwenye gwanda lake lile.
Ah, kuna gwanda sawa. Eh.
Tukumcheki sasa, kumbe udogo kumbe baba yake ni askari.
Okay.
Sasa sisi tulikuwa tujui mwanzo pale kama ni askari.
Ehe, ehe.
Basi wewe mzee alipotuita, mbwa gani aliyomuua mbwa wangu?
Ehe, ehe.
Yule mtoto akaambia yule pale mweupe ndo amemuua.
Eh.
Yule mzee akaangalia yule mbwa akaambia, wewe dogo,
Eh.
jamani, hivi mna uhakika na hichi kitu unachoambiwa tu? Au hizi mbwa zimemchangia?
Eh.
Wewe jamaa, wewe jamaa mmoja yule nanili jengua yule akaambia hamna mzee, yani jinsi unavyoona huyo mbwa huyo mbwa ndio kammaliza ye mwenyewe.
Eh. Eh. Eh.
Na huyo mwanao sisi tumemkataza ye mwenyewe, kwa sababu waga kuna utaratibu wa kuogesha. Tunapoenda kuogesha, kabla hatujaogesha kwanza tunaingia uwanja wa vita, mbwa zinatestiwa kwanza, yupi mbabe.
Eh.
Kwa hiyo yeye alikuja akatuambia mbwa wake ni mbabe anaweza.
Eh.
Umeona? Kweli tukagombanisha baadhi ya vimbwa viwili vitatu, kweli vikatikisa, tukaona huyu mbwa ana uwezo. Sasa huyu jamaa alikuwa hajafika hapa. Huyu jamaa alikuwa hajafika. Alipofika tukamwambia kuna mbwa hapa anataka pali.
Eh.
Umeona? Kuna mbwa hapa, kuna mbabe.
Mm. Eh.
Umeona? Anataka ampiganishe. Asa dogo alipomuona yule mbwa akasema kwamba huyu mbwa huyu hawezi kupigana na mbwa huyu, nitafuteni mbwa mwingine.
Eh. Eh.
Sababu alimuona akamdharau. Sisi tukamwambia kwamba huyu mbwa unamjua? Akamwambia huyu mbwa anaitwa Osama, unamjua?
Eh.
Yule mtoto naye akajigamba, huyu mtoto naye akajigamba akasema kwamba mbwa wangu anaitwa Tiger, yani ni mbabe na yeye mtaani aguswi.
Basi sisi mzee hatukuwa na nani, kama mwenyewe amekubali na amemkubali mbwa wake, sisi hatukuwa na shida yoyote, tukaachilizia kweli. Mapambano yakaanza. Kwa hiyo Osama alianza akatikiswa sana, manusura kufa, mpaka tuliona mpaka na mikojo alirusha mikojo. Baadaye sijui ilikweje kweje, sijui alimshika wapi, akashtuka yule mbwa alipomshtuka Osama alipotoka chini akamdandia koo, hakuweza kumwachia tena. Dakika ya mwisho tu sisi tuliona huyu mbwa anaanguka chini. Na mwenyewe huyu unavyomuona huyu amejaribu kuachanisha, hebu muoneshe kwanza mzee, sinye muoneshe hicho kidonda. Ni basi mimi nikatoa kitambaa, walikuwa wamefunga kitambaa, nikamuonesha, unaona, nikamuonesha, unaona hizo hapa alama, nilikuwa namkataza, nilikuwa nimeenda kumkataza yule mbwa, mimi mwenyewe amenigeukia, nimeshindwa. Kwa hiyo mzee, mimi ningekatazaje? Ni kama mbwa wangu amenigeukia. Basi yule mzee alifoka foka sana pale, akafoka foka pale na nini, baadaye akapanda gari akaondoka. Basi tukaendelea na safari ikarudi sasa, maana tukishatoka kwetu tukishafika mtaani kila mtu anajikataa anavyoweza.
Yeah.
Sasa mimi kufika sehemu nikaona sasa hapa nafikaje, naingiaje maskani kwanza, sina hela ya dawa, sina hela ya fegi, hela niliyokuwa nayo 500 nishaoshea mbwa. Hapa natakiwa kwanza niingie mtaani kwanza nitafute hela ndio niende maskani.
Okay.
Sasa hela naitafuta.
Tuendelee.
Basi baada ya kuona sasa wenzangu tumeshaachana nao, sasa natakiwa nipate hela, maana hela niliyokuwa nayo shamaliza, sina hela ya fegi, sina hela ya dawa, naipataje sasa ili hela ya dawa? Kabidi niingie mtaani sasa, niko na yule dogi wangu. Tembea tembea kidogo nikutana na sisadu mmoja hivi ana kamkoba fulani hivi ameshikilia.
Hapo uko peke yako?
Niko na mdogi, niko mwenyewe tu. Tumeshaachana na washikaji zangu na wenyewe. Isha mimi nimesema naingia zangu mtaani na harakati zangu.
Sawa.
Basi kutana yule sisadu nini, nikampa hai pale, nikamwambia sasa mambo, nikamwambia fresh, iko poa, iko poa. Nikamwambia sasa unajua nini? Yaani hapa nilipo nina shida ya buku. Nina shida ya buku.
Ya buku.
Naomba unisaidie. Ambia sama ni kweli kaka yangu, hapa nilipo sina hela, ningekusaidia lakini sina hela. Kaambia una hela? Nikamwambia poa, lakini kwa muonekano wake safi safi nini na mkoba wake, akasema hamna noma. Basi tulipoachana naye hivi kama dakika kama nikapiga kama hatua tatu hivi. Cheki huyo dada, huyo dada hamna, atakuwa na hela, huo mkoba kweli hauna hela huo. Upimie ule mkoba, nikasema hapa ngoja nimwachilizie kwanza huyu mdogi. Wakati anamkashikashi pale nini. Sasa nikamwachia mdogo, nikamwachia akotue, nasema wakati nimwachia dogo na nimeshamponteshea. Nikamwambia dada, dada, dada kimbia kimbia kimbia, mbwa amenanilia ameniteleza takumu, mbwa ni mkali. Basi ile kusema yule dada kweli kugeuka hivi, yule mbwa tayari ameshamfikia, akamdandia yule dada ule mkoba akautupa.
Namdandia.
Ile unanile na nini pale nikafika, acha acha acha, yule dada, yule mbwa alivyomwachia yule dada akakimbia, akaacha ule mkoba. Ule mkoba mimi nikaufungua pale chapo kuangalia kwa kama shilingi 30,000 nilikuwa mle.
30,000.
Nikaipiga chapo, nikaipiga mfukoni, afu nikamuitia yule dada na mkoba wake, nikaanza kumfuatilia na mtafuta kwa nyuma nyuma. Nilivyomuita, nilivyomuona kwa mbele nikamuita, dada samani, njoo uchukue mkoba wako huu hapa. Akaja anaogopa ogopa nini pale. Nikasema mpe, kulikuwa na katoto kako pale. Nikamwambia mpe mtoto aniletee. Nikampa yule mtoto ule mkoba, nikamwambia dada samani, nisamee bwana dadangu, mbwa inteleza hii. Imeshinda nguvu, samani sana. Haya kaka usijali. Nikaendelea zangu na safari, nishampiga 30.
Okay.
Akachukua zake mkoba akatembea. Mimi maisha nikawa nimewini maisha siku hiyo.
Ah, umepata maisha hapo.
Nikawa nimepata maisha.
Okay.
Basi nikaenda zangu mpaka maskani, nikafika yule dogi nikamfungia, nikaingia zangu mtaani kula maisha. Basi ikaenda hivyo hivyo, hakuna lolote lililotokea, maisha yakaenda. Jumamosi yake ikafika sasa, mbwa zinatakiwa ziende dipu tena. Basi siku hiyo nikawa nimeamka mwili wangu huko ovyo ovyo, yani sijisikii kabisa kwenda na mbwa. Basi nilipoamka mimi nikabidi niende tu niseme nimfuatie, nikachukua lita 5 ya kidumu, ile kidumu cha lita 5. Ili niende nikachote ile dipu, nije nimuoshe yule mbwa pale nyumbani.
Sawa.
Maana ile banda lilikuwa na siku sijalisafishia dipu, maana nilikuwa na wakati nasafishia dipu kwa ajili ya vile viroboto. Basi mimi nikawa nimeondoka na kidumu kwenda kumfuatia huyo mbwa maji. Basi alikuwepo mdogo wangu pale Wa kiume. Alivyoamka asubuhi, alivyokuta mimi sipo, akaenda bandani akamkuta Osama. Akajiuliza sasa brother ameenda wapi huyu?
Eh.
Basi alivyoona sipo akamchukua yule mbwa bana, akashuka naye ampeleke dipo kumuosha.
Ah, sawa. Eh.
Sasa yeye anashuka anafika maeneo ya kituoni hapo, kulikuwa na jamaa naye anaenda dipo.
Eh.
Umeona?
Mm.
Sasa yule jamaa anatembea kwa pembeni kule, yuko na yule mbwa na dogo naye yuko ng'ambo ya pili na huyo mbwa.
Eh.
Basi yule mbwa wanabwekeana, yule wa ng'ambo anabweka na huyu naye anabweka. Sasa huyu anabweka na mtamani yule ng'ambo, na yule wa ng'ambo naye anabweka na mtamani huyu wa huko.
Eh.
Basi katika mvutana yule dogi swali mfanyeje, yule dogo akamteleza, akamshinda dogo nguvu, akamburuza dogo, alivyosikia anaumia akamwachia yule dogi.
Eh.
Yule dogi akachopoka sasa kuangalia huko, yeye kwa yani yuko masaa, yani yeye mawazo yake anamwangalia tu ni yule mbwa.
Eh.
Basi baada ya kuvuka hivyo mbwa anakaribia kuvuka, akapigwa na ice kiuno.
Ah.
Alipopigwa kiuno, alipogeuka hivi akapigwa shingo.
Eh.
Asili mbwa akawepo pale na garagara pale, dogo akakimbia akamwangalia dogo, akavuka barabara akaenda kumwangalia yule mbwa. Kufika tu yule mbwa yule alipomshika tu yule mbwa, alipomwangalia tu yule mbwa akainua macho akamwangalia, akatikisa mkia, yule mbwa akanyooka.
Akawa amekufa.
Akawa amekufa.
Ndio ukawa mwisho wa Osama.
Ndio kawa mwisho wa Osama.
Okay.
Kwa hiyo nilipotoka zangu huko mishemishe na dipu yangu mimi nafika, ile kufika tu maeneo ya kituoni pale, kuna askari mmoja alikuwa pale, basi sasa dogo pole sana bana, mbwa wako amekufa.
Eh.
Kaambia mbwa gani? Eti yule mweupe. Hivyo sikia kwamba yule mbwa mweupe amekufa, sasa nikajua ni Osama.
Eh.
Pale kile kidumu nilichokuwa nacho nikakiacha pale. Panda nyumbani spidi.
Eh.
Nenda kuangalia kwa nikamkuta dogo yuko analia.
Eh.
Nikamwambia dogo vipi? Blaza, mbwa amegongwa na gari. Nikamwambia sasa huyu dogo mbwa amegongwa na gari. Mimi mbwa nimemwacha nimeenda kumfuatia dipo. Alafu wewe umemchukua. Alafu kwanza mbwa sisi waga tuondokaga hapa saa 11:30 asubuhi.
Eh.
Wewe unaamka saa 1 kwenda kumpeleka mbwa dipo. Wewe kabisa ulikuwa nje ya muda. Sio muda wake, umeenda kumuua mbwa.
Okay, okay. Eh.
Blaza nisamee, hamna shida, yuko wapi huyo mbwa? Nikamwambia huyo mbwa nimemburuza, nimeenda kumtupa, kulikuwa na gereji fulani kwa chini pale, nimemtupa mle gereji.
Eh.
Basi nikamwambia umemzika? Nikamwambia hamna, sijamzika, nimemtupa tu. Basi nikachukua jembe na koleo, kaenda pale kweli nikamcheki yule mbwa jinsi alivyopigwa.
Eh. Eh.
Basi nikachimba zangu pale shimo nini fresh design ya kaburi, ile shimo lilienda urefu wa kiuno.
Eh.
Nikamfikia yule mbwa, tengenezea mazingira nini pale, kaga yani yule mbwa ni mfanya kama binadamu, yani yule mbwa ni mzika kibinadamu, kwa sababu ilikuwa ikifika kuna muda naenda napalilia na kaburi lake nini.
Eh.
Lakini mwisho wa siku wazee naambia hamna, usifanye hivyo dogo, haiwi hivyo. Kama mbwa alishapotea amepotea.
Ah. Ah, kwa hiyo ulikuwa na ule utaratibu kama wa watu wakienda kwenye makaburi ya wapendwa wao waliofariki, kuyasafisha, kuyafagia.
Waliofariki. Mimi nikaa zangu, mimi naenda zangu pale nini, namsafisha, nasafishia ile kaburi na ngoa pale nini majani, panga panga nini vimara.
Eh.
Yaani ukienda pale kwa mtu amezikwa, kumbe ni dogi ndio yuko pale chini.